Niwakaribishe tena kwa moyo mkunjufu kabisa kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. E bwana, hii hapa ni episodi ya 249, burudani safi wanaita Faltu kutoka jumba la kifalme. Nini kitakachofuata? Basi twende sambamba, hii hapa. Lakini kabla ya kuiachia vyema episodi ya 249, huyu hapa tena ni mdhamini wetu mkongwe kabisa mwenye kadi namba 1 ya udhamini ndani ya studio za The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Wanamuita Pirate Studio kutoka pale mtaa wa Kibendera, Mbagala rangi tatu, ni opposite na Serengeti Lodge. Anatukaribisha tuzidi kujipatia burudani safi kabisa, movie kwa bei ya jumla na rejareja pia. Lakini pia bado ana habari njema kwa watoto, hajawasahau watoto. Anawakaribisha kwenda kujipatia zile series za katuni, lakini pia kwa watu wazima wale wataalamu kuangalia single movie bwana, pale ziko za kutosha. Lakini pia usije ukasahau ya kwamba movie zilizotafsiriwa na madjs wa ukwe ndani ya Tanzania, ya bila kusahau zile ambazo hazijatafsiriwa zenye subtitle ya Kiingereza pia zinapatikana pale. Nenda kajipatia huduma zetu kupitia nambari za simu hizo hapo za Pirate Studio. Popote mahali ulipo, wasiliana naye akupatie huduma safi kabisa bila mashaka. Studio zote ambazo Msati anazitangaza huduma zangu zinapatikana hapo kuanzia majira ya saa 6 kamili mchana siku ya Jumatatu. Ni wewe tu kufika mapema na kujipatia huduma safi kabisa bila mashaka. Nini kitakachofuata katika episodi ya 249? Basi hii hapa, twende sambamba. Tuliishia hapa katika episodi ya 248.
Mittal हाउस भी तो आप ही का घर है।
Mtoto kike aliketi pale akawa anaitazama ile video. Anajiuliza alikuwa anazungumza na nani?
Mittal house.
Mittal House.
फिर इस विशाल को अकेडमी में लाने वाली तो कनिका आंटी थी ना?
Sasa bila shaka Vishal kwa katika ile academy skeleton na Kanika Auntie. Na kama anazungumza kwa Mittal House na maana Kanika Auntie ndo alomleta.
इस विशाल के पीछे कोई ना कोई मित्तल परिवार का सदस्य जरूर है।
Anasema nyuma ya Vishal hakuna mtu mwingine yeyote yule katika familia ya Mittal isipokuwa atakuwa ni Kanika Auntie peke yake na sio mtu mwingine.
वहाँ तो ऐसे पर किसको हमारे से इतनी नफरत हो गई जो हमारी जिंदगी बर्बाद करने के बारे में सोच रही है।
Hata kama mtu alikuwa ananichukia kiasi gani, najua, lakini hawezi kunifanyia kitu kama hichi.
तो हमारे और माट साहब के रिश्ते क्या?
Marsapo hawezi kufanya kitu kama hichi hata mara moja. Hilo ni sababu mimi nalikataa kabisa. Hii atakuwa ni Kanika Auntie peke yake ndo anasababisha kufanya hayo yote.
Come on Ayan, hurry up.
Come on yani, hebu fanya hivi.
और बहुत मुश्किल से 2 घंटे का session book किया है। अगर आज हम अपॉइंटमेंट के लिए लेट हो गए तो नेक्स्ट टाइम हमें वेट करना पड़ेगा।
Hatuna muda wa kusubiri, usije ukachelewa kwa sasa. Hebu akabosi ogope. Sasa anatazama.
लगी तुम्हें?
Mbona umeumia? Umeumiaje hapa? Anakumbuka muda huo wakati alipokuwa anaruka pale. Aliumia.
पता नहीं तनु, मैंने भी आज सुबह नहाते हुए देखा।
Anasema damu mwenyewe nashindwa kuelewa Tanu. Nashangaa tu asubuhi ndio nimeona nimeumia. Sasa nimeumiaje hata?
मुझे बहुत पहले ही अयान को काउंसलर के पास ले जाना चाहिए था।
Binti anasema kwamba cha kwanza kabla ya yote nahitaji kujua kwamba Ayan anaelekea kwa kansela kweli au kuna sehemu anakoelekea.
उसके
Hello Hello चरण जी, कहाँ पर हैं आप?
Hello. Hello Charanji.
कल से आपका फोन ट्राई कर रहा हूँ, आपका
Jaribu kupigia simu yako sana sijakupata.
ढूंढते ढूंढते चौल भी गया था।
Nimejaribu kuja mpaka kule alipokuwa Faltu lakini sikufanikiwa kumpata.
आपसे मिलना बहुत जरूरी
Kuonana na wewe ni muhimu sana kuliko chochote.
है, किसी काम आ जाऊं। And I promise
Tunaweza tukafanikiwa kupata muda wa kuonana na wewe please, na kuahidi.
तो समझिए, फालतू के करियर के लिए मेरा उससे मिलना बहुत जरूरी है।
Kuonana na Faltu.
के करियर की जिम्मेदारी हमारी है और वो मैं संभाल लूंगा।
Baba alimwambia swala la kuhusu swala la kazi ya Faltu na majukumu yote niachie mimi.
मैं ये फैसला
Nitajua ni kitu gani cha kuweza kufanya. Nimekupigia simu kukujulisha ya kwamba tafadhali naomba achana na Faltu, maamuzi ameshaamua tayari mwenyewe binafsi.
ले लिया तो कृपा करके उसके पीछा छोड़ दो।
Acha kumfuatilia. Akamwambia hapana. Mzee akakata simu pale pale.
हमारे सारे सवालों के जवाब अब मने मित्तल हाउस में ही मिलेंगे।
Binti anasema maswali yake yote ambayo anajiuliza majibu atakwenda kuyapata pale pale ndani ya Metal House.
साथ ही सब
Na anasema huu ndio muda mwafaka wa kwenda kupata majibu pale.
और मैं घर के
Sasa kwenye ile nyumba naingiaje?
अंदर पहले ही बंद हो चुके हैं।
Anasema mwanzo niliingia vizuri, sasa nimetoka. Huu ni wakati wa kwenda kwenye ile nyumba tena pale kwenda kupata majibu.
से मिलेगा सबूत।
Nikifika pale najua nitapata ushahidi wa kutosha. Sasa naingiaje kwenye ile nyumba?
बताया फालतू उत्तर पर वापस चली गई।
Sasa binti aliambiwa, unajua nini Tanu?
के लिए उसका दर खराब
Hivi una habari kwamba Faltu kaondoka hapa kaelekea Uttarpur?
Cover होने के चांसेस बिल्कुल नहीं है।
Na sijaelewa ni kwa nini ameondoka.
उसकी उम्मीद है।
Lakini inaonekana kwamba kuna sababu ipo mpaka ameondoka. Inaonekana nyuma yake kuna mtu.
मैं अपने वादे, अपनी जिम्मेदारियां कुछ नहीं निभा पाया। बेचारी को अकेला छोड़ दिया सड़क पे।
Japo nilimwahidi ya kwamba nitakuwa pamoja na yeye, lakini sikufanikisha kufanya kile ambacho nilichomwahidi. Nimemwacha peke yake maskini.
हमारे को कुछ दिनों के लिए ना चौल से बाहर रहने का इंतजाम करना होगा और अपना खर्चा चलाने के लिए कोई छोटा मोटा काम भी। अब फ्री में तो ना रह सके ना इस मुंबई शहर में।
Binti anasema
try किया, किसी से बात की
ना काम तो हमारे को मिल जाए।
kwamba kilichobaki kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunaikamilisha kazi. Unajua niko peke yangu hapa, nimebaki katika huu mji na sina ndugu mwingine yote wa kumwangalia zaidi yenu nyie. Ina maana nyie mkiniangusha basi na maana mimi ndio nitakuwa tayari anguko langu, lakini kama mkinisapoti nyie basi na uhakika na maana nitafanikiwa kushinda kile ninachokipigania.
करेंगे।
पक्का हमारी मदद करेंगे ना?
हाँ रे, तेरे रहने का इंतजाम
Walimwahidi na kuambia kwamba usio na mashaka, hakuna kitakachoharibika. Tunakuahidi ya kwamba tutakusapoti na kila kitu lazima kitakuwa sawa.
कदम भी रखने देंगे।
है लोग तो बस उस विशाल पर नजर रखो। आखिर मित्तल हाउस के अंदर घुसने का कोई ना कोई जुगाड़ तो मैं कर ही लूंगी। और हाँ, है लोगों को बहुत सावधानी से रहना होगा, किसी को भनक भी ना लगनी चाहिए कि मैं मुंबई में ही हूँ। हमारे बापू सानी ने मार साहब को कॉल करके यही कहा था कि हमारे को अपने साथ उत्तरपुर ले गए, तो बस हमको इस झूठ को सच बनाना।
Sasa binti anasema baba yake ameondoka kaelekea nyumbani. Sasa yeye hataki kuondoka kuelekea nyumbani mpaka pindi atakapoweza kufanikiwa kupata ukweli.
और कभी
Na ukweli wote hawezi kupata mahala popote zaidi ya nyumbani pale kwa kina Matsap.
मैंने सब जुगाड़ कर लिया है, तेरे क्रिकेट खेलने का भी और पैसे कमाने का भी।
पर कैसे, कौन है जो हमारे को भी क्रिकेट खेलने देगा? हमारे को तो सारी एकेडमी ने बैन करके रखा है।
मैंने पता किया है, इस महीने ना बहुत सारे लोकल टूर्नामेंट होने वाले हैं। अंधेरी, बांद्रा, कुर्ला, मुलुंड, सब जगह। किसी एकेडमी से कोई लेना देना नहीं होता इनका। और मैच भी टेनिस बॉल से होता है। और
Sasa binti wakati huko hapa, mara ghafla kuna bwana mmoja alikuja akamuita jina Faltu, akaambia Faltu, nimekuona ukiwa unacheza vizuri sana mchezo wako wa cricket. Binti akasema umenionea wapi na kati ya academy nilifukuzwa? Akaambia achana masuala ile academy, ila haitakusaidia chochote, bado kuna vituo viko vingi sana vya kucheza cricket ambao unaweza ukajiunga na ukafanikiwa kufanya vizuri.
ऐसा से मिल लेते हैं।
Anasema basi nakushukuru sana.
बहुत बहुत thank you
Asi nikushukuru sana, nikushukuru sana.
इंतजाम किया।
Jamani, kama kweli ili jambo liko hivi basi asante sana, Mwenyezi Mungu endelee kukubariki. Binti anazidi kupata channel kupitia marafiki zake, wanazidi kumuongoza katika njia ambayo iko sahihi kabisa bila shida yoyote. Sasa tunarudi huku upande wa pili. Chali yangu amekuja kwa boss kuja kuonana naye.
अभी अभी मैसेज आया कि मेरी मेहनत का फल मेरे अकाउंट में ट्रांसफर हो गया है,
Anaambia nimepata ujumbe.
अब जब तुम्हें तुम्हारे सारे पैसे मिल चुके हैं तो तुम अंडरग्राउंड हो जाओ।
लेकिन आपने मुझसे कहा था कि आपका काम करने के बाद आप मुझे एकेडमी में as a coach रखेंगे,
Sasa binti mama anamwambia kwamba pesa zako nimeshakulipa zote. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuondoka eneo lile. Jomba akamwambia lakini tulikubaliana, ukaniambia kwamba baada ya kwanza kuondoka utanifanya mimi kuwa kocha wa ile academy. Akaambia kazi yako ilikuwa ni kuhakikisha kumfukuza yule binti. Sasa kuna haja gani ya kuwa kocha?
तुम लोगों को तुम्हारे सारे पैसे मिल गए हैं,
Na nyinyi mmeshapata pesa zenu,
लेकिन तुम लोगों का काम अभी खत्म नहीं हुआ है।
lakini bado kazi yenu haijakamilika mpaka sasa.
तुमसे ये पूछे कि तुम लोगों ने फालतू के साथ ऐसा क्यों किया और किसने करवाया तुमसे?
तो हम आपका नाम किसी को नहीं बताएंगे।
Wrong.
Anasema najua mtajiuliza maswali, kwa nini niliwapa hii kazi ya kuhakikisha kwamba mnamfukuza Faltu.
जिसने
Huyu bwana anasema kwamba na ndio uzuri kwa sababu haukutajwa jina lako. Mama akasema hapana. Anasema hapana nini?
किसने कहा कि तुमसे ये काम मैंने करवाया है?
Nani akamwambia kwamba hii kazi nimefanya mimi?
मैं किसी और का नाम लेना है,
किसका?
Nani?
वही जो एक वक्त तुम्हारा बहुत करीबी दोस्त और आज तुम्हारा बहुत बड़ा दुश्मन है।
Alimwambia adui yako mkubwa. Oh,
Ayan Mittal.
Ayan Metal.
तुम्हें सबको ये बताना है कि ये सब तुमसे किसी और ने नहीं,
Mama anasema nimewaita nyie kwa sababu ya kuwaambieni Ya kwamba yule mtu atakuja kuuliza maswali kwamba nani kafanya hili jambo, na nyinyi ndio watu wa pekee wa kuja kunitetea mimi.
करवाया है।
Jomba anamwambia hata usiwe na pressure, Ayani hataweza kufanya chochote. Nina uadui naye muda mrefu sana yule bwana.
क्या करना है मुझे?
Sasa mimi najua ni kitu gani cha kufanya juu yake yule.
अगर कभी तुम लोगों का मन करे कि तुम्हें किसी को सच बताना है, तो एक बात हमेशा याद रखना कि अगर मैं तुम लोगों का करियर बना सकती हूँ तो
Mama anawaambia kama yeyote kati yenu atafungua kinywa chake na akasubutu kusema chochote, nataka niwakumbushe kitu kimoja nyie. Nawaambieni tu ya kwamba hakuna yeyote hata mmoja atakayesubutu kumsapoti katika swala la kumpa nafasi ya cricket kama atakwenda kinyume na mimi. Tumeelewana? Basi mnatakiwa kuondoka. Mama anageuka kuwa ni nyamera wa hatari.
की खुशी के लिए
Anasema kwa ajili ya binti yangu nitahakikisha kwamba naikamilisha furaha kwa gharama yoyote ile.
कुछ भी कर, मैं आयान की भी बलि चढ़ा सकती हूँ।
Anasema mimi Ayan nitamgharimu kwa gharama yoyote ile, lakini si kumnyima furaha binti yangu.
अपने असली गुनहगार को ढूंढने की कोशिश करें।
Kama utaendelea kumtafuta mhalifu wa kweli wakatarajia kumpata, basi hicho kitu naomba usahau kabisa. Kunikamata mimi hicho ni kitu sahau. Hii ni episodi, kumbuka, ya 249. Binti wakati anasonga mbele, mara ghafla alienda kujificha chap.
अरे क्या हुआ तुझे?
Vipi tena wewe umejificha?
जी वो अमर जी जो मित्तल हाउस में काम करते हैं, अगर उन्होंने हमारे को यहाँ देख लिया ना तो मित्तल हाउस तक खबर पहुंचने में ज्यादा समय ना लगेगा।
Anasema namwona yule mtu pale ni mfanyakazi wa pale Metal House. Sasa kama akiniona tu atapeleka taarifa kule kwamba kaniona niko hapa na kati kule Metal House, unajua mimi nimeshasafiri tayari.
उसने तो सख्त मना करती है। एक कुक है पहले से, लेकिन बिना सविता मैडम के वो खाने में सबका ध्यान नहीं रख सकती है। इसीलिए मैं नया कुक ढूंढ रहा हूँ। आपकी नजरों में कोई कुक साफ सफाई से खाना बनाने वाला हो तो बताइए।
आदमी तो मैं ढूंढ दूं अमर भैया, पर क्या है ना कि मित्तल परिवार का
Sasa huyu Mr. Upara anasema kwamba nyumbani pale mama chakula hali kabisa ni kwa sababu kinapikwa tofauti. Anahitaji kutafuta mtu wa kumsaidia kwenda kupika pale ili kusudi ahakikishe kwamba chakula anakula vizuri.
तो मित्तल
Mata Rani
Peter anasema asante Mungu wangu, nilikuwa nawaza njia gani ya kurudi katika ile nyumba, sasa nimeshapata njia tayari.
पहले कुक की नौकरी निकल।
Asante Mwenyezi Mungu.
अब बस मेरे को वहां जाकर सबसे बात करनी होगी और अपनी कला साबित करनी होगी।
Anasema sasa ni wakati wa kuzungumza na yeye, alafu kisha niende nikafanye kama kazi.
बना देंगे तो तुमको ना देंगे।
Akaba ndio, subiri, kwa sababu nahitaji kwenda kupata majibu ya maswali yangu.
अन्य बना
Kwa hiyo niko tayari kwenda kufanya kazi pale bila shida aina yoyote. Acha tukutane katika episodi ya 250 hii hapa.
अपनी एक एक बेइज्जती का बदला लूंगी। लाट साहब के परिवार में से।